Karibu Q-Chillah Bongo5.
Asante sana.
Kazi inaendaje?
Mungu anasaidia.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa hivi pia tumeona umeanza kujikita na bendi, ingawa pia unafanya kazi za solo. Q-Chillah kama Q-Chillah. Kwenye bendi kwanza, watu wamekupokeaje na bendi yako ya QS International?
Mi naona watu wamepokea vizuri tu. Watu wameitikia wito kwa sababu katika maisha yangu siku zote nilikuwa na hope siku moja nitakuwa busy.
Yeah.
Na one of the things that keeps me busy is this band. QS International Band inanifanya niwe busy kujaribu kuangalia ubunifu, kujaribu kuangalia ni jinsi gani naweza interact na watu social network.
Okay.
Au sio bana? Jaribu kuangalia ni bendi gani ambazo zinafanya vizuri, ni artist gani ambao wanafanya vizuri through band, na kwa nini wanapendwa. Na tunapozungumzia mziki unaoishi, tunazungumzia mziki ambao una matumaini. Mimi nilichofanya ni kurudisha tu mziki wangu kwenye uhai, kwamba unaweza usisikie kwenye audio sana, lakini ukakutana na mimi live na ukapata kitu kizuri na ukawa na kumbukumbu nzuri na ukaenjoy kuliko kitu chochote.
Okay. Okay, tutegemee kuna wakati utafika Q-Chillah kama Q-Chillah tutakuwa tunaona kwenye bendi peke yake. Kazi za solo tusitegemee tena au hiyo hiyo iko?
Na hii haijawahi kuniwekea mipaka kabisa. Niko studio na record kazi zangu binafsi. Ni kama Katela tena Koffi Olomide, ni kama Christian Bella na Malaika Band. Hainizuii kurekodi kama solo artist na kufanya kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo watu wanitarajie both sides. Unajua?
Tumeona wewe ndo kama sikosei ndo ulitoa wazo la Bushoke kuja QS International.
Yeah.
Ilikuwaje na mazungumzo mpaka sasa hivi yakoje? Mlizungumza kwamba atakuwa signed na mtakuwa naye moja kwa moja. Sasa hivi mpaka amefikia wapi?
Ukizungumzia Bushoke unazungumzia brand kubwa sana na jina kubwa sana kwenye tasnia hii ya muziki Bongo Flava. Hili liko wazi kabisa. Haijalishi season, nyakati au nini kinaendelea. Mimi ni mtu wa imani kama yeye. Kwanza naamini uwezo wake, naiamini sauti yake, na najua nini anaweza kufanya. Kwa hiyo before sijamconsider kufika pale, nilikuwa nataka nipate challenge ya mtu kwenye band. Nafika kipindi unaangalia uone challenge au unataka tu challenge.
Unamaanisha kwamba kulikuwa kuna challenge kwenye bendi ndio maana mmeamua kupeleka challenge au?
Kuna challenge kati yangu mimi na waimbaji wengine, lakini mimi ni jini. Najua mimi ni jini kabisa when it comes to music, the devil. So inabidi nitafutie mtu ambaye anaendana na mimi. Niko wazi, iko hivyo. I'm sorry to say that, but it's like that. Kwa hiyo Elisi Bushoke sio mbaya akiwepo pembeni yangu, ingawa kuna watu wengine ambao nawaheshimu na tunafanya nao kazi nao katika level ya juu kabisa, lakini I love challenges.
Sasa hivi yani
Mimi napenda mtu anaimba sana ili ni challenge. That's when I learned from. I learn from the best. So tuna Bushoke, na nilivyomuita yeye mwenyewe anatoka South Africa sana. Mimi nimeanza kusikia tangu South Africa unafanya vizuri na band, na nikasikia nimefurahi kwamba umerudi kwenye majukumu yako na kujua spirit yako na charisma ambayo uko nayo, ndio maana ninataka kufanya kazi na wewe. Nikamwambia karibu, hii sio bendi yangu, hii ni bendi ya Watanzania, hii ni bendi ambayo inajumuisha vichwa ambavyo vina sauti ya madini.
Okay, kwa ni yeye ndo alihitaji kufanya kazi na wewe kwenye ile bendi.
Of course alivyotoka tu South Africa, alivyokuja,
Okay.
kadri siku zinavyozidi kwenda, tangu akiwa kule, tangu hapa, ananiambia Q-Chief, naona changes within you, unajua ningependa kufollow your lead. Sisi ni marafiki, rafiki mzuri anakuonyesha njia na anakupa mwanga. Mimi niliona sio vibaya nikiwa naye, either kwenye lebo moja, either kwenye bendi moja, kwa sababu I'm not selfish. You see, there's a difference between me and other artists. Wasanii wengi wanapopata opportunities wanashindwa kuzi rate it to the proper person at the same time. Mwingine labda analinda asianguke au analinda usipate na upinzani, lakini mimi Ni yule artist ambaye nakubali challenges na changamoto. This is what keeps me here until today. Tunaongea na wewe. It's because I have a spirit that no other artist has. I have my own heart, my own spirit, my own talent, my own vision. Kwa hiyo niliona Bushoke ana fit na tunaweza tukafanya kitu kizuri, lakini for 2 weeks amestop kupiga sasa, wako kwenye mazungumzo na mkurugenzi. Naheshimu kwamba amekuja na protocol kwamba tunafanya nini, kwa sababu kila artist inabidi sasa abadilishe mfumo mzima wa maisha ya zamani na tuhamie kwenye mfumo wa sasa. Unaangalia maisha yako kwanza kuliko kumnufaisha mtu au kufanya vitu ambavyo havipendezi kwa jamii. Kwa hiyo he has time to think and talk to the boss. Wakikubaliana, nadhani he is welcome. Yes, it's the right option.
Okay, tuachane na upande wa bendi. Kuna kazi zako za solo ambazo tumeona zimetoka na zimefanya vizuri kwa namna moja nyingine.
Yeah.
So kuna kazi nyingine nimeona kama unafanya Billnass kama sikosei. Yeah. Project zako kwanza zilizotoka, rotation mpaka sasa hivi unaionaje? Na
Rotation sio mbaya sana, ila ngoma kubwa sana kuliko rotation. Kwa hiyo sometime kama inarudi tena mtaani. Unajua kuna vitu huwezi kuvikwepa kutoka kwa mtu. You cannot escape real talent.
so unamaanisha kwamba ngoma hazijapokelewa vizuri au rotation imekuwa ndogo kwenye media?
Mapokezi ni makubwa na ni mazuri kwa sababu mtu anasikia exactly what he wants to hear and he delivers it. But should it rotate time to time, time to time? Umeelewa? Siwezi kulaumu media, naweza kulaumu management yangu. Sasa hivi inabidi tu interact na vijana wapya ambao wapo. Unajua unaweza kuelekezwa kuna mtu fulani, radio fulani ukaenda, you expect somebody to know alafu umfahamu. Kwa hiyo ni jukumu langu kuweka ile awareness kwamba sasa inabidi tuwe karibu na social media, kujaribu kuwaambia kwamba tuna ndoto hii, tuna project hii, tuna malengo haya, tunaomba support na sisi tutawasupport nyuma. Wakati mwingine kampuni inaweza kuwa ina pesa lakini haina vision, na wakati mwingine mtu anaweza kaona, kitu gani kinaendelea, mbona hivi na hivi.
Yeah.
Hata watu wa social network wasielewe nini kinaendelea, lakini within us ambao tuko kwenye makampuni chini ya watu tunajua matatizo ambayo yapo na uzuri ambao upo, but hatuwezi kuya expose to people kwa sababu sometimes it would kill the company's name au nini. Lakini kikubwa nachojaribu kusema ni kwamba watu wamepokea vizuri kazi ambazo zimetoka For You, Mkungu wa Ndizi, unexpected kabisa. Lakini wakati mimi nafanya nilikuwa najua kabisa uwezo wangu, nilikuwa najua kabisa ni ngoma nzuri. Kwa hiyo kuna vitu vipya vinakuja, kuna mikakati mipya inakuja. Najua nadaiwa videos, nimeahidi videos, kampuni imeniahidi kunipeleka South Africa kufanya videos. Up to today as we are speaking bado kuna mvutano kwa sababu mkurugenzi ana watu wengi ambao wanampa maoni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unakuta inaathiri, inachelewesha. Pengine ni nzuri kwa sababu na mimi naona kazi za watu wengine na najua nibadilike vipi, nifanye vipi, lakini once you release a hit, the video should just come out. And you promise people kwamba video inakuja alafu it doesn't come. Tatizo linarudi kwangu, naonekana kwamba I'm not organized. Kwa hiyo kampuni, I hope nasikiliza. QS peke yake haitoshi. It needs some addition on top of that, some recreation on top of that. Unaona bana? Yeah.
Okay. So kwani una matatizo na kampuni yako katika yale unajua mikataba pia labda inakuwa na vipengele vyake kadri kazi mnapokuwa natoa time au hiyo ikoje kwenye mikataba yenu wewe na QS kuhusu swala la kazi, utoaji wa kazi?
Of course kuna mikakati ambayo ipo na huwezi kufanya kazi bila mikakati, lakini I just want to be more serious. Najua hakuna tatizo katika kampuni, but I'm insisting that we should be more serious ili kuendana na kasi ambayo iko.
Kama tunataka kufika malengo. Bendi peke yake tayari nayo haitoshi, bado haijafika pale tunataka ifike pale, lakini pia kazi zetu binafsi zifike basi kwa watu katika muda mwafaka. You see, naona video nyingi sana, naona makosa mengi na naona mazuri mengi sana, lakini na mimi ninapokwenda mimi kufanya langu na kwenda kulifanya with positive mind kwamba na nimeona makosa inabidi nifanyie kazi. Kwa hiyo huu ndio muda ambao wa kufanyia makosa kazi, kwa sababu watu wametupa nafasi nyingine na tunabidi tuzitumie hizi nafasi. Mtu kukupa sikio kukusikiliza tena is no big, is a big deal, is an issue, kwa sababu watu wana interact mpaka na social network medias, wana interact huku na huku, ili mradi tu kujaribu kuwa karibu na watu, alafu watu wanakupa sikio, alafu in a way you wanna ignore them without knowing kwamba wale ndio watu ambao push you. Inaniathiri mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.